Na mtazamaji, kituo cha kidijitali cha umma kimefunguliwa kwa wakazi wa kijiji cha Busho katika wadi ya Mackinnon Road huko Kinango, kaunti ya Kwale. Kituo hicho kinalenga kuwanufaisha wanakijiji, vijana na wanafunzi wa shule kutumia mtandao wa internet bila malipo ili kuimarisha masomo na biashara zao na kwa kupata elimu ya kijamii na ya afya. Akizungumza kwenye uzinduzi wa kituo hicho kilichokarabatiwa na American Towers Corporation, gavana wa Kwale Fatuma Achani amesema kwamba wakulima na wafugaji wa sehemu hiyo sasa wana fursa ya kuuza mazao na bidhaa zao kwa urahisi kupitia mtandao. Kituo hicho kikilenga kupiga jeki juhudi za serikali za kuanzisha vituo vya kidijitali katika kila wadi nchini ili kuimarisha utandawazi katika maeneo ya mashinani.
Kama uko na mtu hata kama yuko ng'ambo, kwa kupitia simu ambayo saa hii iko wazi kutumia huo mtandao, inaweza kuturahisisha, kwa maana unaweza ukazungumza na mtu ambaye yuko mbali na communication zikawa ziko sawa, na hiyo biashara ikaweza kufaulu kwa njia rahisi.
Kitambo ilikuwa hatuna.
Mimi nikiwa ni mkulima na ninaendelea kufanya ukulima kidijitali. Huwa hii digital community itanisaidia, manake tulikuwa tukitumia data hizi za kawaida, lakini sasa kama tutakuwa na free wifi, tuna Google.
Ukiingia katika kampuni kuna kuupload documents. Ili wewe uweze kufanya biashara na serikali ni lazima uwe unaweza kuaccess internet. Leo solution ya mambo yale imetuletea hapa Busho.
It's our hope that the people of Busho and Kwale in general will be exposed to more social economic opportunities.
As you are all aware, we are at a critical point in the digitalization of many aspects of our lives.
Na mali ya thamani.